Katika utekelezaji wa sera ya maendeleo ya fedha, moja ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaofahamu kuhusu elimu ya bima. Mpaka sasa hivi mpaka utafiti wa mwisho uliofanywa mwaka 2018 unaonyesha kwamba Watanzania asilimia 36 tu ndio ambayo inajua kuhusu bima na bidhaa za bima. Lakini chini ya asilimia 15 ya Watanzania ndio wanaotumia bima. Lakini mwelekeo au maelekezo ya Financial Sector Development Master Plan ni kwamba mpaka ikifikia mwaka 2030 asilimia 80 ya Watanzania wawe wana elimu ya bima, lakini asilimia 50 ya Watanzania, kwa maana ya wale ambao wamefikia umri wa zaidi ya miaka 18, wawe wanatumia bima. Kwa hiyo sehemu kubwa ambayo tunafanya ni kuendelea kutoa elimu ya bima kupitia runinga na kupitia redio, na nadhani kupitia kwenu pia, kwa sababu nyinyi ndio wadau wakubwa, nadhani ni sehemu pia platform ambayo tutakuwa tunashirikiana vizuri zaidi na kushirikiana kwa muda mrefu katika kuhakikisha pia tunatekeleza malengo ya serikali. Lakini eneo lingine ambalo pia tunashiriki katika kulisukuma ni National Financial Inclusion Framework, kwa maana ya ushirikishwaji wa utoaji wa huduma za kifedha. Na bima ni sehemu mojawapo ya huduma za kifedha, ambapo kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi wanafikiwa na huduma za kifedha na wanatumia huduma za kifedha. Kwa hiyo na katika mojawapo kati ya malengo ambayo serikali imeyaweka ya ambayo inataka kuyatekeleza ni kupitia kidijitali. Namna gani tunaweza kuwafikia Watanzania kidijitali? Na ni eneo ambalo sasa na sisi tumewekeza kwa kiasi kikubwa katika sehemu ya kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania wengi zaidi, lakini tunawafikia kwa gharama ndogo ndogo zaidi. Lakini pia kubuni bidhaa ambazo ni zina gharama nafuu kwa maana ya micro products kwa ajili ya Watanzania wadogo wadogo na au Watanzania wenye kipato cha chini. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunaendelea kushiriki na kuhakikisha kwamba tunatekeleza sera za serikali.
Like na subscribe YouTube channel yetu ya The Dodoma Post.